Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir ameahidi kuwa serikali inajizatiti kumaliza msongamano wa shehena bandarini Mombasa pamoja na kuboresha utendakazi wa bandari hiyo. Akiongea baada ya kufanya mkutano na wadau wa sekta hiyo katika makao makuu ya KPA hapa Mombasa, Waziri Chirchir ametangaza kwamba serikali pia inatazamia kumaliza bandari katika eneo la Dongo Kundu ili kuhakikisha kwamba kuna uadilifu zaidi katika bandari.
Want to just assure Kenyans that the challenge we see today in congestion in the port will be addressed. We are accelerating the development of Dongo Kundu Path 1, which is ongoing, ensuring that we do provide electricity, finish the road, finish the water supply to Dongo Kundu. We are accelerating the development and encouraging users to use the port of Lamu.
Amedokeza kwamba msongamano huo umesababishwa na meli nyingi ambazo zinatia nanga nchini, akisema ipo haja bandari zote za taifa kuboreshwa kupokea mizigo nyingi.
Finalize the procurement of the port equipment for handling of containers, handling of the heavy equipment, and those are also fairly quick, but they cannot happen overnight. We've looked at the equipment that we need to immediately purchase and agreed that KPA should be allowed, particularly now under the Government-Owned Enterprise Bill Act rather, because it's now law, to move quickly and get some of this equipment.
Mwaka jana KPA ilitangaza ongezeko la shehena zilizopitia katika bandari ya Mombasa ikilinganishwa na mwaka 2024. Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.